Pale tulipoishia ama pale ambapo niliishia ndo ambapo naanzia nitoe big up ama nianze kwa kutoa big up sana kwa Hamisi na Nyata 123, lakini pia nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa wewe hapo ambaye muda huu pia unaifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa ofisa uhamasishaji wa klabu hiyo, namzungumzia Swahiba Antonio Nugaz, ametoa tamko na kuweka wazi kuhusiana na kufa ama kupona, tuseme hivyo, ama kuweza kuhakikisha kwamba Jumapili wanapata matokeo ya ushindi. Wenyewe wanasema do or die, yani lazima matokeo ya ushindi yaweze kupatikana katika mchezo wa siku ya Jumapili na mengine mengi zaidi ambayo nitakufahamisha hapa. Karibu sana tuweze kujuzana kwenye taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi ambazo zitaendelea kuweza kukufikia. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram yetu, unaweza kutufollow huko na ukaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates ambazo utaendelea kuweza kuzichapisha huko ama utaendelea kuweza kuzipata kupitia kwenye handle hizo. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifollow na kunimention mimi kwenye kurasa zangu binafsi za Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili, ndo itakuwa mpango mzima na tutaweza kufahamishana mengi zaidi. Sasa kwenye taarifa moja kwa moja ni kuhusiana na Yanga na matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo siku ya Jumapili dhidi yao na Tanzania Prisons, ambayo hayakuwa matokeo ya kuridhisha kwa mujibu wa klabu ya soka ya Yanga, ambao wanasema kwamba matokeo waliyoyapata si matokeo mazuri kwa kulinganisha na aina ya wachezaji ambao wameweza kuweza kuwa sajili ama wachezaji ambao wapo kikosini, lakini ni matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata, hivyo wanasonga mbele na hawarudi nyuma. Sasa ofisa uhamasishaji wa klabu hiyo amzungumzia Bwana Antonio Nugaz, ambaye unafahamu kawaida yake kuweza kuhamasisha ama ndo kazi yake kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanajitokeza kwa wingi kuweza kuishabikia ama kuweza kuipa support timu yao ya Yanga kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Antonio Nugaz, kama ambavyo nimeitamka ndivyo ambavyo anatumia, ameandika ujumbe mkubwa sana huu, naweza kusema hivyo, kwenda kwa mashabiki wa Yanga kwa ujumla kuhusiana na mchezo ambao unafuata wa siku ya Jumapili ambao watacheza dhidi ya Mbeya City. Antonio Nugaz kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na soma kile ambacho amekiandika. Anasema hivi: tutahakikisha tunafanya kila lililo ndani uwezo wetu. Tutahakikisha tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu ili kupata matokeo chanya kwenye mchezo wetu dhidi ya Mbeya City Jumapili hii ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 2020. Hivyo wapenzi, wanachama na mashabiki wetu, tunawaomba mjitokeze ama wajitokeze kwa wingi ili kutupa moral na kwa kuweza kufanya vizuri. Ndivyo ambavyo ameandika Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Tutahakikisha tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu ili kupata matokeo chanya kwenye mchezo wetu dhidi ya Mbeya City Jumapili hii ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 2020. Hivyo wapenzi, wanachama na mashabiki wetu, tunawaomba wajitokeze kwa wingi ili kutupa morali ya kufanya vizuri. Ni kauli ama tamko ambalo amelitoa, niseme hivyo, Antonio Nugaz kuhusiana na maandalizi kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata siku ya Jumapili. Hii ni do or die. Kila linalowezekana litafanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ama wanaondoka na alama tatu kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili. Sasa ni lipi ambalo watalifanya? Kwa sababu tunafahamu kikosi cha Yanga kwa jinsi ambavyo wamesajili Lakini changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba kikosi hakikuwa na maandalizi kwa maana ya michezo ya pre-season kwa sababu ya ratiba jinsi ambavyo ilikuwa, kulikuwa na usajili ulikuwa ukiendelea, na ikumbuke Yanga waliamua kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiunda kikosi cha kwanza wengi zaidi. Kwa hiyo walikuwa na kibarua tena cha kwanza kutafuta wachezaji wengine kwa ajili ya kuweza kutumika kwa msimu huu. Kwa hiyo tarajia mambo mazuri nafikiri kwa siku zinazokuja ama michezo mingine ambayo itafuata. Ikumbuke kwa mwezi huu Septemba, maana mwezi wa 9, Yanga watakuwa na michezo ifuatayo. Wataucheza mchezo dhidi yao na Mbeya City siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam majira yale yale ya saa 1 naambiwa za usiku. Lakini pia watakuwa na mchezo ambao nafikiri watasafiri na kuelekea pale mkoani Kagera na kwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Alafu baada ya hapo watarejea mkoani Morogoro pale katika mashamba ya miwa na kuweza kumalizana na vijana wa Jamhuri pale, na wazungumzia Mtibwa Sugar. Nafikiri kwa mwezi wa 9 ratiba itakuwa imekamilika kwa staili hiyo kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona timu ikifanya vizuri kwenye michezo ambayo itafuata, na pia baadhi ya viongozi wa Yanga wamekuwa wakisisitiza kuhusiana na mashabiki kuweza kujitokeza, lakini pia kutokukata tamaa. Hassani Bumbuli pia anasema kwamba mchezo ambao uliopita ulikuwa ni mchezo bora na ulikuwa ni mchezo mzuri sana, na anasema kwamba asanteni wananchi ambao kwa kujitokeza kwa wingi. Tukutane Jumapili, haina kukata tamaa wala haina kufeli, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo imani ni kubwa sana na tutarajie kuweza kuyaona hayo yakifanyika ama hilo likiweza kuweza kufanyika Jumapili, mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nitoe big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia nitoe big up nyingine kwa Hisani Haj, lakini pia nitoe big up nyingine kwa Rahel Bujul, big up pia kwako Julius Senzia kuendelea kuweza kutufuatilia, na pia nitoe big up nyingine kwa Hamisi na Nyata 123 once again kwako pia big up, lakini pia big up nyingine inaenda kwa Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV na wengine wengi ambao nawaona maoni yenu, nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu nyingine. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Na mimi nakunywa maji kidogo, koo kama limekauka hivi.
Wape salamu.